Wa Polisi Tanzania. Leo ilikuwa ni robo finali ya ligi kuu ya vijana under 20. Polisi Tanzania wametolewa na Azam FC kwenye michuano hii, na leo ilikuwa ni robo finali kwa mikwaju ya penalty. Tusikie kwa upande wake. Wao walitangulia kufunga goli lakini walikuja wakaruhusu Azam kusawazisha na hatimaye penalty zikaamua nani atinge hatua ya nusu finali. Mimi ni Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela. Omar, habari yako?
Salama.
Poleni kwanza.
Asante sana.
Vipi mchezo ulikuwaje siku ya leo? Mmepoteza hatua hii ya nusu finali.
Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndio mtoaji wa mgawa riziki. Na pia pia tuwapongeze wapinzani wetu kwa sababu walitumia nafasi baadaye kwa kukata tamaa, ila pia kikubwa ni naweza kusema ni riziki tu, haikuwa upande wetu.
Vipi mliruhusu Azam kusawazisha? Ilikuwaje?
Ni mapungufu tu, mapungufu naweza nikasema ya defense, lakini tumeona yatafanywa kazi na tutaendelea kufanya vizuri zaidi.
Hatimaye mikwaju ya penalty ikaamua nani aende. Kulikuwa na piga piga nyingi sana. Hatimaye Azam wametinga tu ya nusu finali. Unazungumzaje ubora wa Azam siku ya leo mbali na kwamba mmefika katika hatua za penalty?
Kikubwa zaidi penalty hazina mwenyewe. So wametumia nafasi, kipa wetu akasawazisha makosa yake, lakini baadaye riziki haikuwa upande wetu. Ndio.
Unapenda kuambia nini vijana wenzio, maana wewe ni nahodha ndio kiongozi mkiwa uwanjani?
Kikubwa mwisho wa mashindano haya ndio mwendelezo wa mashindano mengine. Tuendelee kupambana na tusikate tamaa.
Kitu gani ambacho mwalimu huwa anawaambia baada ya kipindi cha kwanza, hasa pale mlipotoka mkiwa mnaongoza?
Kikubwa ni umakini, ni umakini ndio hivyo, lakini wenzetu walituzidi nafasi hiyo, akajaribu kupata ushindi wa kusawazisha goli.
Shukrani sana.
Asante sana.